Yes, kile ambacho watu wengi walitamani labda kumuona Dudu Baya akitoka nje na kuomba msamaha mbele ya Watanzania, amekanusha na amesema kwamba siwezi kuomba msamaha wowote kwa sababu nyie ndio mmenifanya niwe hivi. Yes, na imani uko poa mtu wangu wa nguvu. Siku nyingine leo tumekutana kwenye mitandao ya kijamii. Moja kati ya kitu ambacho kinazidi kutrend ni hii hapa ambacho alikizungumza jana Dudu Baya kwenye live performance ya miaka 30 ya kuadhimisha mziki wa Bongo Flava. Kwa hiyo nakusihi baki hapa hapa kwa sababu na ile video ambayo alizungumza maneno ambayo Watanzania hadi wenyewe walishangaa ni kitu gani ambacho kimemkuta Dudu Baya na kusema namna hii hapa. Lakini Mdewa ameweka wazi na kakanusha kwamba kuna kitu kumbe ndani ya mziki wa Bongo Flava kuna bifu ambalo limeendelea. Lakini kitu ambacho kimewashangaza watu wengi ni kutamka Dudu Baya amezuiwa kupiga show ndani ya nchi hii hadi nchi za nje. Sasa maswali yamekuwa mengi kwamba ni kitu gani tena ambacho kimemkuta. Hebu tumsikilize Dudu Baya halafu baadaye tutarejea ili tujue kwamba ni kitu gani ambacho kimemkuta.
Salam alaikum wa Tanzania. Tumsifu Yesu Kristo wa Tanzania na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akiwepo mamangu Mheshimiwa Rais na wazee wote wa nchi, kwa heshima na taazima nasema hivi, hakuna hapa anayeomba msamaha. Nilishawahi kuzungumza miaka mingi sana. Napata show Marekani, Uingereza, mapromota wanaambiwa huyu msinipe show for many years. Hili tamasha limeandaliwa, waandaaji ni washikaji wangu wa karibu, lakini kila TV na redio kubwa ziliwaambia tamasha lenu hatutangazi mpaka mfute jina la Dudu Baya. Na huo umekuwa ni mchezo kuanzia Clouds, EFM, media zote. So mpaka napanda jukwani, msikasingizie kale keupe na kusema kwamba sasa hivi wanawake, jambo la kweli, na mimi nampigania Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo siombi msamaha si TV, si Azam, siombi msamaha si TV gani, na nimewaambia waandaji hapo nilifanya makusudi, na niliwaambia waandaji show zinazofuata mikoa mingine sitaki. Mimi na uwezo wa kufanya show Musoma na Mambas 24 Entertainment.
Yes, na imani umemsikiliza Dudu Baya kile ambacho amekizungumza. Na amesema kwamba alishawahi kupata hadi nafasi za kwenda kupiga show Marekani, Uingereza, lakini wakambania riziki, wakamwambia kwamba huyo mzuieni asije akapata nafasi ya kuperform sehemu yeyote. Sasa maswali yamekuwa mengi sana kwenye mitandao ya kijamii juu ya hiki ambacho kinazidi kutrend. Sasa mimi niseme mwongeaji sana. Hebu toa maoni yako hapo chini utuambie kwamba kitu ambacho alikizungumza jana Dudu Baya na kitu ambacho amekikiri leo na matusi ambayo alizidi kuyapromosha kwa watu mbalimbali alikuwa sawa? Toa maoni yako hapo, lakini pia nakukumbusha pia gusa neno subscribe lililo chini ya video hii, kwa sababu mimi nitakuwa nakuletea tu zile story ambazo zinazidi kutrend kwenye mitandao ya kijamii.